Msikitini asisimame watu wa aina tatu.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
Hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa msikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
anatupwa pia.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na kukumbushana katika mambo ambayo yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Katika vipindi vilivyotangulia tulikuwa tukikumbushana kuhusiana na sala au na jambo la miongoni mwa masharti ya sala. Tukasema kwamba ni satr la aura, ni kuhifadhi sehemu za siri. Mtu anaposimama kuswali, anapotaka kuswali, aswali hali ya kuwa amevaa mavazi ambayo ni mazuri. Kwa hiyo tukaanza na sharti la kwanza kwamba ni kuingia wakati. Mtu akisali katika wakati ambao katika muda ambao sio wa ile sala, ile sala haikubaliwi. Kwa maana adhuhuri akaisali katika wakati wa alfajiri, ni kwamba hii sala haikubaliwi. Vile vile sharti la pili ni kuhifadhi. Sharti la pili ni, sharti la kwanza ni ile muda, sharti la pili ni kuhifadhi aura, na sharti la tatu ni kuondoa najisi katika mwili. Unaondoa najisi katika mwili, ima ndani ya mwili au katika nguo au katika ile sehemu ambayo unataka kufanyia ibada. Hakikisha iwe ni sehemu ambayo ni nzuri. Na katika kipindi kilichotangulia tukasema kwamba alisema Mtume sallallahu alaihi wasallama, haifai mtu kusali makaburini wala chooni, lakini sehemu zingine mtu anaruhusiwa kuswali. Hiyo ni hadithi ambayo kaipokea rawahu al-khamsa, umepokea wapokezi watano isipokuwa Imamu An-Nasai wa sahahahu Tirmidhi rahimahullahu, hadithi ya Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Abi Mursadi radhiyallahu anhu ambao kaipokea Aljamaa ila al-Bukhari, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la tusallu ila al-quburi wala tajlisu alaiha, watu wasisali kuelekea makaburi. Na yani makosa baadhi ya misikiti, shekhe akifa wanamzika ndani ya msikiti. Haya ni makosa makubwa Waislamu, haifai. Shekhe akifa twende tumzike makaburini. Sio shekhe anakufa tunamzika ndani ya msikiti, shekhe anakufa tunamzika kwenye mihrabu mbele kule sehemu ya imamu au kwa mbele. Haya ni makosa Waislamu.
Kwa sababu gani yametengwa maeneo ya kuzikia? Ili watu wakifa waende wakazikwe kule. Misikitini ni sehemu ya kufanyia ibada, sio sehemu ya kuzikia watu. Ndugu zangu katika imani, kwa nakuhusia Muislamu, ikiwa katika msikiti unaosalia kuna makaburi, waambie wale wahusika yale makaburi wayachimbue, wayafukue, waende mifupa wakaizike makaburini. Na kama hawataki, kisheria huyo msikiti inatakiwa uvunjwe, ijulikane ni sehemu ya makaburi. Na kama watu hawataki kuvunja, basi watu wasiswali kwenye huyo msikiti. La tusallu ila alquburi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msisali kuelekea makaburi, msisali katika maeneo ya makaburi, msisali makaburini au sehemu ambayo mtu amezikwa, ima ni ndani ya msikiti au ni jirani na msikiti, haifai. Wala tajlisu alaiha, na vile vile haifai mtu kukaa juu ya kaburi. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo hayafai ni kusali sehemu ambazo ngamia wanalala. Imepokelewa katika hadithi nyingine kama mabariku alghanam au alibil, mabariku alibili, sehemu ambazo ngamia wanalala haifai na ile sehemu kuswalia. Vile vile kuna baadhi ya sehemu wamezitaja wanachuoni, makaburini ni makosa mtu kwenda kusali, chooni ni makosa mtu kwenda kusali, sehemu ambazo kwenye mazizi ya ngamia mtu haifai kwenda kusali, njia panda vile vile wakakataza kwenda kusali, jalalani, sehemu ambazo wanatupa uchafu kwenye madampo ni makosa kwenda kusali, juu ya Kaaba kabisa kule juu haifai kwenda kusali. Kwa hiyo na sehemu ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya ushirikina haifai mtu kwenda kufanyia ibada katika sehemu kama hizo. Vile vile ndugu zangu katika imani, na sharti la tatu, ili sharti la pili la tatu ilikuwa ni kuondoa najisi au kusali sehemu ambayo ina najisi haifai, ima najisi ikiwa ndani ya mwili au najisi ikiwa sehemu ambayo unataka kufanyia ibada au kwenye kitu ambacho unataka kukifanyia ibada. Hili ni jambo ambalo halifai. Nitakiwa ondoe ile najisi alafu uswali hali ya kuwa huna najisi yoyote ndani ya mwili au kwenye nguo. Sharti la nne ndugu zangu katika imani ni istiqbalu alqibla, mtu kuelekea kibla anapotaka kusali. Wa hiya alkaabatu almusharrafa, kibla ndio alkaaba. Kwa sababu gani imeitwa alkaaba? Liiqbali nnas alaiha, kwa sababu watu wakisali wanaielekea, ndio maana ikaitwa alkaaba, ikaitwa qibla. Na kwa sababu musallina yukabiluha, yule mwenye kusali anakabiliana na ile alkaaba, anaiona hivi mbele yake. Kwa unakuta alkaaba ndio hii hapa, unakuta watu alkaaba ndio hii hapa, watu ulimwengu mzima wanaizunguka. Kwa sababu watu wanaiangalia, wanaikabili, ndio ikaitwa alkaaba au qibla. Kwa hiyo katika sharti za sala mtu nitakiwa aelekee kibla. Mtu ambaye akiswali bila kuelekea kibla na anajua kibla ni sehemu fulani, alafu akaacha kuelekea kibla akasali ameelekea pengine, huyu hana swala. Huyu hana swala, sala yake ni batili. Na Waislamu, kibla mfano ndio hiki hapa, hiki ndio kibla mfano. Sasa ambao wako Maka, wale ambao wako Maka wakisali ni lazima waangalie hapa, ni lazima. Mtu ambaye yupo ndani ya msikiti wa Maka akisali akiangalia huku hana sala, sala ni batili. Yuko hapa akisali akiangalia huku, sala ni batili.
Yupo hapa akisali akiangalia huku, sala ni batili. Inatakiwa akisali aangalie hapa. Watu wote ndio wanaozunguka hii Al-Kaaba, watu wanaangalia huku. Sasa hawa ni watu ambao wako ndani ya msikiti wa Maka, lazima waangalie hapa. Kuna watu ambao wako nje ya msikiti wa Maka, kwenye misikiti mingine, wenyewe wanasali wanaelekea huu msikiti wa Maka kwa sababu ni mkubwa, watakuwa wanaelekea huku. Kwa wale ambao wako nje huku, akielekea, japokuwa Al-Kaaba iko hapa, sasa akielekea kwenye huu msikiti hapa hivi pembeni, sala ni sahihi. Na kuna wale ambao wako nje nchi tofauti na Maka, nchi tofauti na Saudi Arabia, namna gani wataelekea Al-Kaaba? Kuipata 100 kwa 100 hatukatai kama haiwezekani, lakini mtu ambaye akielekea ule msikiti wa Maka, sio Al-Kaaba, akiuelekea jihatul Kaaba, yani upande ambao Al-Kaaba ipo, sala inakuwa ni sahihi. Lakini kama ukiambiwa kwamba ukisimama hapa hata ile jiha, hata ule upande wa Al-Kaaba haupo, wewe uko pembeni, inatakiwa ufuate, usogee, ufuate ule upande wa Al-Kaaba. Kwa hiyo sharti la nne la kukubaliwa sala mtu ni kuelekea Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Al-Baqara aya 144 ya kwamba fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina ya kwamba unapokuwa unataka kusali, elekeza uso wako upande wa Masjidil Haram, sehemu ambayo msikiti upo, na sehemu yoyote utapokuwepo. Muislam akiwa sehemu yoyote duniani anataka kusali kuelekea kibla, aelekee upande ulioko msikiti wa Maka. Hili ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo faman qaraba min al-Kaaba, ambaye yupo karibu na Kaaba, kama tulivyotoa mfano, Kaaba ndiyo mfano hii hapa. Mtu yupo karibu na Kaaba, wayaraha, na anaona al-Kaaba, wajaba alaihi istiqbalu nafsul Kaaba, ni lazima aelekee al-Kaaba, sio khiari, ni lazima kuelekea. Unaona Kaaba, upo ndani ya msikiti, ni lazima ukisali unaelekea Kaaba hii. Tena unaelekea bijamii badanika, yani mwili mzima unaelekea hapa, sio kama unaiona alafu unaelekea pembeni hivi, hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ana uwezo wa kuelekea Al-Kaaba na anaiona Al-Kaaba, kwa ni lazima aelekee. Kwa haifai kupinda huyu kumili akaacha Al-Kaaba. Lakini na yule mtu ambaye atakuwa karibu na Al-Kaaba, waman kana qariba minha lakin la yaraha liwujudi hail bainahu wa bainaha, kwa sababu kuna viziwizi, kuna ukuta, kuna nyumba. Ijtahada fi isabatiha, huyo atajitahidi kuitafuta Al-Kaaba kwamba hii Kaaba iko kwa hapa, basi anajitahidi kadiri ya uwezo wake, anajitahidi, sio lazima, ni kadiri ya uwezo wake anajitahidi. Sasa waman kana baida anil Kaaba, mtu ambaye yuko mbali, mtu ambaye yuko Tanzania, mtu ambaye yupo Kenya, mtu ambaye yupo Uganda, mtu ambaye yupo Burundi, mtu ambaye yupo Kongo, mtu ambaye yupo Rwanda, mtu ambaye yuko Malawi, yuko Mozambiki, yuko Zambia, huyu namna gani ataelekea Kaaba? Wanasema wanachuoni ya kwamba waman kana baida anil Kaaba, mtu ambaye atakuwa mbali na Al-Kaaba, fi ayi jihatin min jihati al-ardhi, sehemu yoyote katika njia za ardhi, akiwa mashariki, akiwa magharibi, akiwa kusini, akiwa kaskazini, Anasema fa innahu yastaqbilu fi salatihi aljihata allati fiha alkaaba, huyu katika sala yake anaelekea upande ambao Kaaba ipo. Kwa unajua Alkaaba ni huyu upande, basi anaelekea huyo upande. Wanasema wanachuoni ya kwamba wala yadhuru tayamun wala tayasur, ikiwa atapinda kulia au atapinda kushoto hamna matatizo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wale ambao wako mbali wafahamu haya masala. Mtu ambaye anajua kwamba Alkaaba ni huyu upande au Alkaaba ipo huku, basi ajitahidi kufuata huyo upande wa Alkaaba. Kwa jambo la kuelekea kibla, ndugu zangu katika imani, ni jambo miongoni mwa masharti ya swala. Kwa sala haikubaliwi bila mtu kuelekea kibla, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa haithuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, sehemu yoyote mpo, sehemu yoyote mpo, elekeeni upande wa kibla. Ai fi barri wal bahri au bahri au jawi, watu mkiwa baharini, watu mkiwa kwenye ndege, watu mkiwa kwenye meli, watu mkiwa kwenye boti, watu mkiwa kwenye gari, watu mkiwa kwenye treni, basi mwelekeeni upande wa kibla, upande wa Kaaba. Illa al-ajiz, isipokuwa yule ambaye ameshindwa. Mfano mtu kafungwa kamba mwili mzima, alafu kaelekezwa upande ambao sio Alkaaba, na muda wa sala umefika na uwezekano wa kumfungua hamna, huyo atasali katika hali yake hiyo hiyo sehemu anayoelekea. Au mtu ambaye amefungwa jela, na hiyo jela ambayo yupo ni yeye peke yake na ni kachumba kadogo, kujigeuza kuelekea Alkaaba hawezi, kuelekea kibla hawezi, huyo atasali huko huko na sala yake itakuwa ni sahihi insha Allah. Na vile vile wakati wa baridi, wakati wa shida ya har, wakati wa kupigana vita, Waislamu wanapambana na makafiri, wanapambana na makafiri na muda wa sala umefika. Allahu akbar! Angalia umuhimu wa sala. Mpaka vitani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba watu waswali. Kwa wakati wa vita watu nitakiwa waswali, hivyo hivyo wanapambana. Wewe ni mzima, hamna vita, upo katika nchi yenye amani, una afya, huumwi, la ilaha illa Allah, una mali, una chakula, afya nzuri, una usafiri, unashindwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unashindwa kuweka kichwa chako chini. Muokope Mwenyezi Mungu Abdallah, mja wa Mwenyezi Mungu, muokope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Kwa ndugu zangu katika imani, ikiwa mtu amefika sehemu sasa ni mgeni, sasa atajuaje kibla? Kwamba kibla ni sehemu fulani, atajuaje? Kuna alama ambazo wameziweka wanachuoni kwamba inatakiwa azitumie katika hayo mambo. Jambo la kwanza, al-ikhbar, inatakiwa aulize tena, muulize mtu ambaye ni mukallaf, kwa maana amelazimishwa na sheria, sio majinun, sio mwendawazimu, mtu ambaye ni thika, ni mkweli, ni adil, ni mwadilifu. Sasa hapo ndo anatumia, bwana, mimi ni mgeni, kibla kipo wapi? Kibla ni hapa, basi mtu unaelekea huko. Awezekana ni kafiri nakwambia katika huu mji wa Islamu wa Kisali huo unaelekea huko, basi mtu unaelekea huko.
Hili ni jambo la kwanza. Jambo lingine ambalo utajua kibla ni kukuta minara. Labda msikiti umebomoka lakini kuna mnara umebaki, ukajua msikiti ulikuwa hivi, sasa na mnara uko hapa, kwa kibla itakuwa ni huko. Unajua kwamba kibla kipo sehemu fulani. Vile vile watu wanaweza wakajua kibla kutokana na nyota, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Nahli aya ya 16 ya kwamba wabinajmi hum yahtadun, watu kutumia nyota, watu kuangalia nyota, basi wanaongokwa na mambo yao, kwa maana mambo yao yanafanikisha kwa kuangalia nyota fulani. Hii ni elimu ndugu zangu katika imani ambayo baadhi ya watu wanaijua kwamba unapotaka kuswali au mara nyingi ni wasafiri, anajua baharini kwamba mimi nipite njia fulani, nikiona nyota fulani ipo sehemu fulani, anajua kwamba kumbe njia ni hii hapa. Hii nyota ikiwa hapa ni kwamba sehemu fulani iko hapa. Hii nyota inakuwa mashariki, hii inakuwa magharibi, hii inakuwa kusini, hii inakuwa kaskazini. Kwa hii nyota ikiwa hii sehemu ni kwamba kibla itakuwa ni hapa. Kwa hiyo hili jambo la nyota ni jambo ambalo baadhi ya watu wanalijua, wataalamu. Kwa hiyo ni fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa kama mtu hajui, hana elimu ya nyota, basi waulize wataalamu kwamba nitajuaje kibla kwa kutumia nyota. Jambo la tano katika masharti ya sala ni jambo la ania. Ni jambo la nia, ndugu zangu katika imani. Haya ni masharti matano inatakiwa yakamilike ili sala ya mtu, yani haya ni maandalizi ambayo sasa mtu anataka kusali. Kabla ya sala haya matano hakikisha yamekamilika, na la mwisho ni nia. Na nia ya Uislamu ni mtu kuwa na azma. Sasa mimi nataka kufanya ibada, nimeshatawadha, muda wa sala umeshafika, nimeshaelekea kibla, nguo zangu ni safi, nimeshavaa nguo nzuri, hii sehemu ambayo nataka kusalia ni safi, nimeshaelekea kibla. Nia sasa, nataka kusali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nia iwe safi. Nia ikiwa safi na sala insha Allah itakuwa ni safi. Nia ikiwa na matatizo na sala itakuwa na matatizo. Mtu anasali kwa sababu amemwona mtu fulani anaingia msikitini, na yeye anaingia msikitini ili wamuone kama na yeye huwa anasali, kumbe ni tariku salati mkubwa, huwa hasali. Yeye nia yake sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anasali kawaida yake huwa anasali haraka haraka, zile sala za kudonoa donoa, lakini akimwona mtu mwingine ameingia anasali kwa khushu, ananyenyekea, tafikiri ni mcha Mungu wa hali ya juu, kumbe hamna kitu. Sala kama hizi haifai. Na niyo Islam sehemu yake ni moyoni, sio mtu kutamka kama baadhi yetu tunavyofanya kwenye baadhi ya misikiti. Mtu anaingia msikitini anasema usalli faradhu salati dhuhuri, usalli faradhu salati dhuhuri. Mtu ananuia sala, nanuia kusali sala ya dhuhuri raka 4 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lillahi taala, nyuma ya imamu fulani, imamu amevaa kanzu nyeupe. Watu wanaleta mambo ya ajabu, mpaka mtu mwingine sala raka ya kwanza inampita kwa ajili ya uswali uswali uswali, anafunga sala anafungua, anafunga sala anafungua. Haya mambo hayafai. Nia ni sehemu, ni moyoni. Unaingia msikitini, wamesha kimsala, hii ni sala ya alasiri. Unajua sala ya alasiri ni raka 4 na imamu ameshapita mbele, imamu ameshasema Allahu Akbar, na wewe unajua kwamba unataka kusali sala ya faradhi, unasema Allahu Akbar, unafunga sala. Nia iko moyoni kama unataka kusali. Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, matendo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nia. Ni hadithi ambayo ni sahihi, kaipokea Imamu Al-Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardahu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nia ni miongoni mwa masharti ambayo inatakiwa mtu ayafanye pale anapotaka kusali. Sio sala tu, ni ibada yote, ni lazima nia iwe safi.
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nia sehemu yake ni moyoni, sio kutamka. Watu wanapata tabu katika sala, uswali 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 uswali, mpaka anapitwa na rakaa yupo katika uswali katika uswali. Ni jambo ambalo halifai. Haya yote ni mambo ambayo watu wameyazusha katika dini, mambo ambayo hakufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanasema wanachuoni ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutamka nia kwa sauti kwamba uswali faradhu salati kadha. Hapana. Akifika Bilal amekim sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita mbele, anasema Allahu Akbar, anawasalisha watu. Kwa hiyo Muislamu unapoingia msikitini, wamesha sali au wapo wanasali, jiunge katika ile sala, funga sala, anza kusali bila kuweka nia ya sauti kuwaudhi watu na wewe mwenyewe kujipa wasiwasi, ni jambo ambalo halifai katika sala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nia ni miongoni mwa masharti ambayo inatakiwa Muislamu uyazingatie katika sala yako. Nia Waislamu ikiwa safi, fahamu ya kwamba sala itakuwa nzuri, na nia ikiwa ni mbaya, fahamu ya kwamba sala yako itakuwa na matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, kwa leo tutaishia hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nia njema katika swala. Mwenyezi Mungu asafishe nia zetu, Mwenyezi Mungu asafishe roho zetu, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaonana tena kwenye kipindi kijacho insha Allahu Ta'ala. Kwa haya machache ninasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokimu sala basi maamuma aketi msikitini asisimame. Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti